Tunaanza nyingine, sehemu nyingine.
Hallelujah.
Amen.
God has given us me another word for you.
Mungu amenipa neno lingine kwako, na ni neno ambalo lililo lizuri.
And it's a wonderful word. If we can receive the word of God,
Tukiweza tu kupokea hili neno la Mungu, tunaweza stahimili popote pale, tunaweza kuwa na kila kitu kile ambacho Bwana ametupatia.
we can stand anywhere. We can have everything that the Lord has given us. Hallelujah.
Amen.
Every good blessing,
Kila baraka iliyo nzuri Mungu amepatiana kwa ajili yetu, kwa sababu anatupenda.
God has given it for us because He loves us. So we begin looking at a new series
Kwa hivyo tunaenda kuangalia nyingine jipya inaitwa
with the title, God is Interested.
Mungu ako na haja.
God is interested in your welfare and prosperity.
Mungu ako na haja katika kunawiri kwako.
Hallelujah.
Amen.
God is interested in your welfare
Mungu ako na haja katika maisha yako na katika kunawiri kwako.
and prosperity. And we'll be looking at John 2.
Na tutaenda kutazama Yohana 2.
Hallelujah. But we have many other scriptures.
Amen. Bali tuko na maandiko mengine mengi, bali ili tuweze kusaidika kuelewa
But it will help us understand that God is interested in the very small things that you think He doesn't care about.
ya kwamba Mungu ako na haja na tu mambo tudogo sana ambacho unafikiria huwa hataki kufikiria kuhusu,
Even the things you don't mind telling God, you don't want to tell God about.
hata mambo ambayo hautaki kumwambia Mungu kuyahusu.
He is concerned and is interested to help you
Yeye ako na haja na haya mambo, na ako na haja ya kukusaidia ili akafanye maisha yako iwe mazuri.
to make better your life. So John 2 talks about the first miracle of Jesus.
Yohana 2 inanena kuhusu muujiza wa kwanza wa Yesu.
And it says that Jesus, on the third day, there was a marriage in Cana of Galilee.
Na inasema ya kwamba Yesu ile siku ya tatu kulikuwa na harusi kule Kana ya Galilaya, na Yesu na mama yake walikuwa wamekaribishwa na walikuwa wameitwa.
And Jesus' mother were invited. And they were called there. Hallelujah.
Amen.
And when the wedding was going on, there was a crisis.
Na wakati harusi ilikuwa inaendelea, kukawa kulikuwa na janga,
And so the wine ran out.
na kwa hivyo ile mvinyo ikaisha.
Hallelujah.
Amen.
But Mary had to come to Jesus and said, there's no wine.
Mary akaja kwa Yesu akamwambia hakuna mvinyo, na Yesu akaanza kupeana mawaidha, akasema nenda mkaweke maji kwa vile viungu vya maji vilivyokuwa pale ambavyo vilikuwa vinatumika kwa kutakasa wa wale Wayahudi.
And Jesus gave instructions. He said, go and put water in water pots that were there, that were used for the cleansing, ceremonial cleansing of the Jews. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And we see them filling the water pots.
Tunaona wakijaza ile viungu na maji,
And when they did that,
na walipofanya hivyo,
the water was served to the manager of the feast.
yale maji yakapeanwa kwa yule mkubwa wa ile sherehe, na wakati alipoionja akasema,
And when he tasted it, he said, why did you put this wine to be the last?
ni kwa nini mkaifanya hii divai kuwa ya mwisho?
Hallelujah. Why did you put this wine to be the last?
Amen. Mbona mkaifanya hii divai kuwa ya mwisho?
Glory to God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So we are looking at this series
Kwa hivyo tunaangalia katika huu ujumbe
that God is interested in your welfare
ya kwamba Mungu ako na haja na kuona wewe ukinawiri.
and prosperity.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You can see Jesus doing something in a wedding.
Unaweza kumwona Yesu akitenda jambo katika harusi.
What are we trying to say?
Tunajaribu kusema nini?
Many times we want to involve God
Mara nyingi huwa tunataka kuingisha Mungu pale ndani,
and want to talk God in times of distress.
na mara nyingi huwa tunamuita tu wakati tuna shida.
We want to pray when we have problems.
Tunataka tu kuomba wakati tuko na shida.
That is when we are motivated to look for God.
Hapo ndio unapata unahimizwa kwenda kumtafuta Mungu.
Maybe when we are in pain,
Wakati mwingine unapata uko na uchungu, wakati unasikia umefinyika,
when we are in setback, that's the time people become spiritual.
hiyo ndio wakati unapata watu wanakuwa wa kiroho,
They become very serious in prayer.
wanakuwa sasa ni watu wako pale sana katika maombi.
Hallelujah. That's when we get much interested in God.
Ndiposa sasa unapata tuko na haja sana na Mungu, kwa sababu ya ile mambo yamekufinyilia, kwa sababu ya zile changamoto.
Because of the setback. Because of the challenges. In good times,
Wakati ule kuko na mambo mazuri,
we feel like we don't need to bother God a lot.
tunaona ni kama hatustahili kumsumbua Mungu sana,
It's like you don't need to pray much
ni kama hustahili kuomba sana, kwa sababu hauna shida yote ile.
because there's no problem. Hallelujah. Am I talking to somebody?
Kuna mtu ambaye ninamnenea
Hallelujah. Because you have associated God
kwa sababu tumemlinganisha ama kumshikanisha Mungu na yeye kuwa yeye analeta suluhu katika shida zetu.
with problem solving, firefighting.
Yeye anapigana na moto.
Hallelujah. I remember in 1990,
Nakumbuka katika mwaka Wa 1999 ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuishi hapa Nairobi.
I think it was my first time to live in Nairobi. And I visited my brother. There was a policeman.
Nikatembelea ndugu yangu, na yeye alikuwa ni polisi, na alikuwa naye kule katika kazi ya polisi,
And he was in a police line. And there was a man there who was working as a clerk
na kuna mtu pale alikuwa anafanya kazi pale kama tarishi pale katika ofisi ya askari.
in the police administration. And you know what you do on Sunday?
Unajua kile alikuwa anafanya Jumapili?
On Sunday, he'll not wear a suit.
Jumapili hakuwa anavaa suti.
Hallelujah. When he is going to church, he would wear a shirt and wear a trouser.
Wakati anaenda kanisani alikuwa anavaa shati tu na anavaa nini fulana,
Trouser.
anavaa trouser.
Hallelujah.
Amen.
And then he would wear a kala.
Na angevaa vile viatu vya Wamasai vinaitwa akala.
You know, a kala is a shoes made of tires.
Hiyo akala ni kiatu ambacho kimetengenezwa na nini ya gari, miguu ya gari.
Hallelujah. And then somebody asked him, why do you wear like this when going to church?
Na mtu alimuuliza, ni kwa nini wewe unavaa hivi wakati unaenda kanisani?
Because after the mass, it was going after the mass.
Kwa sababu baada ya kanisa kuisha,
After the mass, hallelujah, he would come back home, change the clothes, wear a suit, wear good shoes, wear very smartly.
angerudi nyumbani, abadilishe ile mavazi tena, avae suti, avae viatu vizuri, na avae akiwa ameng'ara sana.
And then he'd go to the pub
Na sasa angeenda kule kwa klabu kwenda kunywa na marafiki zake.
to drink with his friends. So somebody asked him, why do you wear this when you are going to church?
Kwa hivyo mtu mmoja akamuuliza, ni kwa nini wewe unavaa hivi unapoenda kanisani?
Like a poor man.
Ni kama mtu fukara hana kitu.
But when you come out of church, you wear like a rich man.
Bali unapotoka kanisani unavaa kama mtu tajiri.
He said, because when you are going to church, you are going to pray God, to ask God.
Akasema, kwa sababu unapoenda kanisani unaenda kumuomba Mungu, kuweza kumuuliza Mungu.
You don't go to pray to God looking like you have.
Hauendi kumuomba Mungu ukimwonyesha ni kama uko naye.
You must look poor.
Ni lazima tuonekane wewe ni fukara.
And then after you pray, because he has given, now you wear well and you go out.
Bali baada ya kuomba, kwa sababu tayari amekupatia, sasa uvae vizuri na uende kule nje.
Hallelujah.
Amen.
Maybe we have that kind of attitude
Labda tuko na aina kama hiyo ya hisia kama hizo,
that we go to God because we are in need.
ati huwa tunaenda kwa Mungu kwa sababu tunahitaji,
And all the work we do is to persuade God
na ile kazi yote tunafanya tu ni kumhimiza Mungu atupatie kitu.
to give us something. Hallelujah.
Amen.
Because you have taken God to be a firefighter.
Kwa sababu tumemfanya Mungu ni kama yule huwa anapigana tu na moto.
Glory to God. And so as far as there's no problem,
Na kwa hivyo wakati wowote hakuna shida.
even the times you go to church are few.
Hata unapata ile mara tunaenda kanisani ni chache, ile wakati tunaenda ushirika unaweza hesabu.
The times you go for fellowship, you can count them. Hallelujah. I remember in our neighborhood,
Ninakumbuka pale katika majirani kwangu tulikuwa na ushirika ulikuwa mwema sana,
we had a very good fellowship. Hallelujah. A fellowship where God was there.
ushirika ambao Mungu alikuwa pale, watu wamekuja na wapone, miujiza ilitendeka.
People would come and be healed. Miracles would happen. But I want to mention this one lady was a member of the fellowship.
Bali nikataja hili kwa mshirika mmoja,
Hallelujah. I want to mention about this lady.
ninataka kumtaja huyu msichana.
Wherever you would see her in the fellowship, you'll know there's a problem.
Wakati wowote ungemuona kwa ushirika, ujue kuna shida.
Hallelujah. If you see her attending the fellowship,
Ukimwona akija kwa ushirika, unajua kwa uhakika kuna shida mahali,
know there's a problem. Because every time she came, she brought a prayer item and a problem.
kwa sababu wakati wote alikuja alikuwa na ombi aombewe na alikuwa na shida fulani.
We would pray with her, and God would answer.
Tungeomba na yeye na Mungu angejibu, na baada ya hayo anatoweka,
And after that, she would disappear. Until another time, she would get in trouble again.
mpaka ile wakati mwingine atakuwa na shida, atakuja mapema sana kwa ushirika,
She would come very early for the fellowship. Until we got used to this kind of life.
mpaka tukazoea hii hali ya maisha.
Hallelujah. What am I trying to tell you?
Ninajaribu kusema nini?
That most of the time,
Ya kwamba mara nyingi
we want God and want to walk with Him when life is not so sweet.
tunamtaka Mungu na tunataka ndio kutembea na yeye wakati wa nini si mzuri.
There are things we think they are so minute,
Kuna mambo tunafikiria ni muhimu sana, ni madogo sana, ama si ya muhimu, na kwa hivyo tunaona hatuhitaji kumwambia Mungu.
minute, small, are not important. And so we don't need to tell God. Hallelujah. But I would say the small things matter.
Bali nataka kusema haya mambo madogo madogo ni ya maana
In a marriage, it's the small things that makes a marriage or breaks a marriage.
katika ndoa. Ni haya mambo madogo madogo yanaweza kusimamisha ndoa ama inaivunja.
It's not the big things.
Si haya mambo makubwa, si kununua magari ambayo inafanya ndoa ivunjike.
It's not buying cars and buying land that breaks a marriage. And it can be a toothpaste.
Inaweza kuwa tu ni Dawa ya meno,
or where a towel is placed.
ama mahali tu mtu ameweka ile towel.
Hallelujah.
Amen.
So the things that are small
Kwa hivyo haya mambo madogo madogo huwa ni ya maana sana katika uhusiano na Mungu.
matters in our relationship with God. What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
God is not thinking the way we think.
Mungu huwa hafikirii venye tunafikiria.
God is interested in our welfare.
Mungu ako na haja katika hali yetu tulivyo,
Even the small things that we go through
hata hayo mambo madogo madogo ambayo tunapitia, ambayo huwa tuyaneni kwa watu.
that we don't talk about to people. Sometimes not we bring them out for prayer.
Wakati mwingine unapata hata hauyaleti kwa maombi.
God wants to get us to get involved in every issue of our lives.
Mungu anataka tumshikanishe na kila kitu katika maisha yetu, kama ni jamii yako, kama ni kazi yako, kama ni biashara yako, kama ni uzima wako wa mwili, hata tule tu mambo tudogo sana kuhusu watoto wako.
Whether your family, whether your job, whether your business, whether your health, even the smallest things about your children. Hallelujah. He wants to be involved.
Amen. Anataka kuwa hapo katikati.
Even those least things we don't expect him to be interested in,
Hata tule tu mambo tudogo tudogo hatuoni ni kama ako na haja nato.
God is interested in them.
Mungu anasema ako haja na hayo mambo.
Why?
Amen. Kwa nini?
Because he wants us to abound in every good thing
Kwa sababu anataka tukamilike katika kila kitu kilicho kizuri na kazi yote nzuri.
and every good work. Let me repeat that one again.
Wacha nirudie tena.
Why is God interested?
Ni kwa nini Mungu anataka?
He wants you to abound
Anataka wewe ukajawe na uzuri wa kila kitu kilicho kizuri na kila kazi iliyo njema.
in every good thing and every good work. Hallelujah. So what God has always wanted us,
Amen. Kila ambacho Mungu amekuwa akitaka nasi kila saa,
He has wanted to be part of our life,
anataka kuwa mmoja katika maisha yetu,
to be part of everything that we do.
awe sehemu ya kila kitu ambacho tunatenda.
Whether we are eating, God is interested in being with you in that eating.
Hata kama ni kukula tunakula, Mungu anataka kuwa mahali hapo unapokula, hata kama ni kulala,
Whether it's sleeping, whether it is making merry, you are happy.
hata kama ni kufurahia.
Hallelujah. That's why James says in James 5,
Amen. Ndiposa Yakobo anasema katika Yakobo 5,
is anyone afflicted? Let him pray.
kuna mtu ambaye amejeruhiwa, wacha na aombe.
Is anyone merry? Let him praise the Lord.
Mtu ana furaha yule, wacha basi amsifu Bwana.
Is anyone sick? Let him call for the elders
Kuna mtu aliye mgonjwa, wacha awaite nao wazee wa kanisa,
and let them anoint him with oil.
na wacha wampake mafuta,
And the prayer of faith shall save him.
na ile maombi ya imani itamuokoa.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God. So even in Mary, God is interested in any part of you.
Amen. Kwa hivyo hata wakati wa furaha Mungu ana haja na kuwa pamoja na wewe, hata katika wakati wa huzuni
Even in times of sorrow, God wants to be right there with you
Mungu anataka kuwa mahali hapo na wewe, kuweza kufurahia pamoja na wewe, kukuhimiza,
to share in your joy, to encourage you, to save you from trouble, to meet with your needs,
kuokoa wakati wa shida, kupatana na mahitaji yako, na pia na kuwa na ushirika na wewe.
and to have fellowship with you. Hallelujah. Meaning not only when there's a problem,
Amen. Si wakati tu kuna shida, hata wakati ulio mzuri
even in good times, God desires to have a fellowship with you,
Mungu anatamani kuwa na ushirika na wewe, kuongea.
to talk. That's what you do in the Garden of Eden.
Hivyo ndio alikuwa anafanya katika lile shamba la Edeni.
Adam did not have any trouble.
Adamu hakuwa na shida yote ile.
Hallelujah. But God would come down
Amen. Bali Mungu alikuwa anakuja chini kuja kuweza kuongea ama kusemezana na Adamu, kumuuliza Adamu, umeshinda vipi?
to commune with Adam, to know, how are you doing, Adam? How are the animals?
Vile wanyama wako vipi?
How are the rivers?
Mito iko vipi?
How did you see the gold?
Uliona ng'ombe vipi?
Does it look good?
Inakaa vizuri?
Hallelujah.
Amen.
Fellowship is not just about talking of bad and challenges and hard things.
Kwa hivyo ushirika si kuhusu tu kunena kuhusu mambo mabaya, changamoto na mambo yalivyo mabaya.
Fellowship, you share the good things also.
Ushirika pia huwa mnasemezana kuhusu mambo mazuri.
I can see you talking to God.
Unakuona ukiongea na Mungu.
Thank you for waking me up this morning.
Asante kwa ajili ya kuniamsha asubuhi ya leo.
It's a very wonderful day.
Ni siku ambayo iliyo njema sana.
And Lord, you know, I've started a new job.
Na Bwana, unajua nimeanza kazi mpya na ninataka kushukuru kwa ajili yake.
And I want to thank you for it. And you know, this job I cannot make without you.
Ninajua katika hii kazi siwezi bila wewe.
This far you have come, Jesus.
Ndio Yesu umekuja.
This far you have come.
Huu bali tumekuja, imekuwa ni mzuri sana.
And it has been wonderful. How I love just to walk with you.
Ni venye tu ninapenda kutembea pamoja na wewe.
Hallelujah. You are not talking of any trouble.
Amen. Hauongei kuhusu shida yote ile.
Hallelujah. You're having a fellowship.
Amen. Mnakuwa Tuna ushirika.
These are the times when God begins to reveal his secrets to you.
Huu ndio ule wakati unapata Mungu anaanza kukufunulia siri zake.
He begins to tell you there is something I've seen in this city.
Anataka kuambia kuna kitu nimeona katika huu mji.
That's why he called Abraham a friend.
Ndiposa alikuwa anamuita Adamu rafiki.
And when he was to destroy Sodom, he said, shall I do this thing
Na wakati alikuwa angamize Sodoma, akauliza, nitafanya hili jambo
without telling it to my friend Abraham?
bila kumwambia rafiki yangu Ibrahimu?
When you fellowship with God, he starts revealing to you things that you want to do.
Wakati na ushirika na Mungu, anaanza kukufunulia yale mambo anataka kufanya.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God. That's why he is interested, because you are in his plan
Amen. Ndiposa ako na haja, kwa sababu kwa mpango wake katika hii maisha, katika mambo yote ambayo yanatendeka, Mungu anataka wewe uwe mahali pale.
in this life. In all things that are happening, God wants to involve you. Do you have somebody in church today?
Tuko na mtu kanisani leo?
Hallelujah. Glory to God.
Amen.
So God wants to be ever present in your life.
Amen. Mungu anataka wakati wote awe pale katika maisha mwako, katika yale yote unatenda.
And what you do, to not only be your strength, but also a refuge at all times.
Si awe tu nguvu zako, bali awe kimbilio wakati wote.
Hallelujah.
Amen.
To not only be a strength, hallelujah, joy, goodness, but also be a refuge at all times.
Si awe tu nguvu, amen, furaha, uwe upendo, bali awe kimbilio wakati wote.
So that you don't need to cry and run and go running as if you are looking for God.
Na ili usiweze kuwa tunakimbia ukilialia ni kama unamtafuta Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You know, fellowship is very important.
Unajua ushirika ni kitu cha maana sana.
I'm still introducing this new series.
Bado ninajaribu kuweka msingi hii sehemu mpya.
One time in 2006,
Wakati mmoja katika mwaka wa 2006 nilikuwa nimeketi kwa nyumba yangu katika wasaa wa mchana.
I was seated in my house during the day. I like when I am just alone. Most of the times I would want to sit there.
Wakati niko peke yangu mara nyingi huwa napenda tu nikae pale, nikiwa tu nimeketi pale nikitafakari kuhusu ombi, ama tu nikiwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
And I was sitting there just meditating. I was not praying. I was just fellowshipping the Holy Spirit. 2006. And then all of a sudden I saw an open vision.
Mwaka wa 2006 mara tu nikaona maono iliyokuwa imefunguka,
And I saw people running helter-skelter
nikaona watu wakikimbia hapa na pale na wakichoma manyumba.
and burning houses. I saw warriors
Nikaona watu nini, wapiganaji vita wakichoma manyumba.
burning houses. Hallelujah. It was not a very good scene.
Amen. Haikuwa ni jambo lilikuwa lizuri sana,
And then the vision ended because there were cries all over.
na kisha ile maono ikaisha, kwa sababu kulikuwa na kilio kila mahali.
It was an open vision during the day.
Ilikuwa ni maono ambayo niliona hiyo mchana.
Hallelujah.
Amen.
And God told me, go to Eldoret.
Na Mungu akaniambia, enda kule Eldoret.
Hallelujah.
Amen.
Go to Timboroa and warn them.
Enda Timboroa na uende ukawaonye na uweze kuwaambia, ninajua kile ambacho kinapangwa, ninajua nini kinaendelea.
And tell them, I know what is being planned. I know what is going on. And tell the people to pray.
Na waambie hao watu waombe, ambia kanisa liombe.
Tell the church to pray. And reorganize with a man of God we were ministering with that time.
Na tukajipanga na mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa tunahudumu naye wakati huo, na tukaenda kule Eldoret na tukawaonya wale watu na tukaomba mahala pale, bali Mungu aliweza kunena kupitia mmoja wao katikati ya ibada, akasema ni lazima muendelee kuwa waangalifu na muombe.
And we went to Eldoret and warned the people. And we prayed there. But then God spoke through one of them in the midst of the service and said, you must continue watching and praying. Hallelujah. And you know those things, they came to pass, but not with the impact that would have been.
Na unajua hayo mambo ilikuja kutimia, bali sio na ile nguvu ambayo ingekuwa imeipitia.
People lost their property, but most of the people never lost their lives.
Watu ndio walipoteza mali yao, bali watu wengi hawakupoteza maisha yao.
Hallelujah.
Amen.
That's what happens when you fellowship with God.
Hivyo ndivyo huwa kunatendeka unapokuwa na ushirika na Mungu.
That's why he is interested in having fellowship with you.
Ndiposa anasema anataka wakati wote kuwa na ushirika na wewe, kwa sababu unaishi hapo ulimwenguni.
Because you are the one reigning on earth. You are reigning on earth.
Wewe ndio unatawala hapo ulimwenguni, wewe ndio unatamalaki.
You are the one ruling. But God wants you to rule.
Mungu anataka wewe ukatawale, utawale kupitia Kristo.
You reign in Christ. That's what the Bible says in Romans 5:17.
Ndiposa Biblia inasema katika Warumi 6, ametupatia neema teletele na kipawa cha kuwa haki, ili tukaweze kutawala katika haya maisha kupitia mmoja Yesu Kristo.
He has given us abundant grace and the gift of righteousness that we may reign in this life by one Jesus Christ. Hallelujah. So God wants to be your refuge and strength
Kwa hivyo Mungu anataka kuwa kimbilio na nguvu zako, msaada wa karibu wakati wa shida.
and very present help in the time of trouble. Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How?
Vipi?
Through Christ in your spirit.
Kupitia Kristo ndani ya roho yako.
Glory to God. So when we received Christ, we became one with him.
Amen. Kwa hivyo wakati tulimpokea Kristo tukawa mmoja na yeye, hatuna maroho mawili.
We don't have two spirits. Hallelujah.
If I may ask you, where is the Holy Spirit? Is it on your hand or on your stomach?
Wacha nikuulize, Roho Mtakatifu ako wapi? Ako kwa kichwa chako ama kwa tumbo yako?
Glory to God. The Bible says in 1 Corinthians 6:17
Biblia inasema katika Wakorintho 1:6-17
that he that is joined unto the Lord
ya kwamba yule ambaye ameshikamanishwa na Bwana
is one spirit.
ni roho mmoja.
Hallelujah.
Amen.
Man is a spirit.
Mwanadamu ni roho.
When you receive Christ, a spirit joins with your spirit.
Unapopokea Kristo, roho yake inashikamanishwa na roho yako, mnakuwa roho moja.
You become one spirit. A son of God, a daughter of God.
Mwana wa Mungu, msichana wa Mungu,
And the Spirit of God bears witness with your spirits
na Roho wa Mungu anatoa ushahidi pamoja na roho wako
that you are now a son or a child of God.
ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
And there begins fellowship.
Na hapo mnaanza ushirika,
Because the Spirit of God fellowships with you
kwa sababu Roho wa Mungu na ushirika na wewe ndani ya roho yako.
in your spirit. Hallelujah.
Amen.
And he desires.
Na anatamani,
No wonder you always say, may the grace of our Lord Jesus Christ
na ndiposa mara nyingi tunasema wacha neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika, amen, wa Roho Mtakatifu, amen, iwe nasi milele na milele, iwe nasi milele na milele.
and the love of God and the fellowship, hallelujah, of the Holy Spirit, hallelujah, be with us forevermore. Be with us forevermore. Are you there, somebody?
Amen. Uko hapo?
Hallelujah.
Amen.
So what do we learn from this wedding that we have talked about?
Tumesoma nini kuhusu hii ndoa ambayo tumenena kuhusu?
Hallelujah. We are seeing how God is interested in our lives.
Amen. Tunaona venye Mungu ako na haja na maisha yetu.
What do we learn?
Nini tunajifunza?
That the first miracle that Jesus did publicly,
Ya kwamba muujiza wa kwanza ambao Yesu alitenda uwazi ilikuwa pale katika harusi.
it was in a wedding. It was not a healing.
Haikuwa uponyaji, haikuwa kuwafufua wafu, si kuongezea chochote kile.
It was not raising the dead. It is not increasing anything. He was invited in a wedding.
Alikuwa amekaribishwa katika harusi.
Hallelujah. Would you have imagined that Jesus would go to a wedding?
Amen. Ungefikiria kwamba Yesu angeenda kwa harusi?
Glory to God.
Amen.
Hallelujah. And interestingly, the miracle he did is to make wine.
Na jambo ambalo la kushangaza, yule muujiza alitenda ni kutengeneza divai.
Wine is to make the wedding joyful.
Divai ya kufanya ile harusi iwe na changamili, furaha nyingi.
Hallelujah.
Amen.
God loves to see you happy.
Mungu anapenda kuona ukiwa na furaha.
God wants to see you celebrate life.
Mungu anataka kuona ukisherehekea maisha.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So he did this miracle to make sure that the joy of the bridegroom
Kwa hivyo akafanya huu muujiza kuhakikisha ya kwamba ile furaha ya bwana harusi na bi harusi haijakatika.
and the bride is not cut off. Glory to God.
Amen.
Jesus is interested in your success,
Yesu ako na haja na kufua kunawiri kwako, hata katika maisha yako ya kawaida, katika maisha yako ya kifedha.
even in social life, even economic life. Hallelujah.
Amen.
All round spiritual life,
Yote katika hata maisha yako ya kiroho, umezaliwa katika maisha yako ya kimwili.
your body, your physical life. God is interested in you all round.
Mungu ako na haja na wewe kabisa, wewe ukiwa wote.
So what do we learn from this miracle?
Kwa hivyo nini tunajifunza kutoka kwa huu muujiza?
Hallelujah.
Amen.
I want us to learn a few things.
Ninataka tujifunze mambo machache.
Hallelujah.
Amen.
And this we will now take our series through.
Na sasa hii itatuchukua hii katika sehemu zetu.
I want us to learn a few things.
Ninataka tujifunze mambo machache.
Glory to God.
Amen.
And I'll end up this session there
Na nitamalizia hii sehemu hapa,
so that in the next session,
ili katika hiyo sehemu nyingine nitaanza kukufunza kuhusu
I'll begin teaching you about what we learned from this miracle.
kile ambacho tumesoma kutokana na huu muujiza.
God bless you.
Mungu akubariki.
See you in the next session.
Tuonane katika hiyo sehemu nyingine.
Amen.